Hello, habari za wakati huu. Leo nataka nikupe formula moja ya kutatua changamoto ya kukosa usingizi. Najua kuna watu wengi mna changamoto ya kukosa usingizi. Huenda ni wewe hapo au kuna ndugu yako au kuna rafiki yako ulishawahi kusikia analalamika kwamba yeye anakosa usingizi. Yaani ikifika usiku kwa kweli inakuwa ni changamoto, hapati usingizi kwa wakati au hapati kabisa, au akipata ikitokea akashtuka hata saa 8 ama saa 9 ndo usingizi unakata mazima mpaka asubuhi. Kwa watu hawa wamekuwa wakihangaika sana, na nimekuwa nikitumiwa ujumbe mwingi sana kwenye magrupu yangu ya WhatsApp, watu wanataka suluhisho namna ya kutatua changamoto hii ya kukosa usingizi. Sasa watu wengi wenye changamoto za pressure, changamoto za kisukari, changamoto za figo, changamoto za kichwa kuuma sana, macho, wamekuwa wakikumbana na changamoto hii ya kukosa usingizi. Sasa unachotakiwa kufanya ni simple tu, yani ni rahisi, ni njia ambayo hata wewe unaweza ukatengeneza tu, wala haihitaji ugharamikie chochote kile. Tafuta mafuta yako ya mzeituni, olive oil au mafuta ya haradali. Tafuta mafuta ya mzeituni au haradali. Haradali ni ngumu kupatikana, lakini mzeituni yanapatikana kwenye masupermarket, kwenye maduka, mafuta ya mzeituni yanapatikana sana. Sasa unapotafuta hayo mafuta, hakikisha unapaka kwenye nyayo za miguu yako usiku dakika 5 kabla ya kuingia kitandani kulala. Paka, sugua kwenye nyayo za miguu yako kama vile una massage, unafanya massage kwenye nyayo za miguu yako. Fanya hicho kitendo, sugua hizo nyayo kwa muda wa dakika 2, alafu ndo ulale. Fanya miguu yote, alafu ulale. Hii formula kuitamka tu unaweza ukafikiri ni masiala, lakini ni formula babu kubwa. Itakusaidia uweze kupata usingizi kwa wakati na kwa haraka sana, na hata kama ulikuwa na changamoto za kushtuka kushtuka usiku, zote zitakoma kabisa. Kama utahitaji msaada zaidi, unaweza kuendelea kunifuatilia hapa, lakini usisahau kusubscribe kwenye channel hii. Huwa tunatoa mafunzo au tips mbalimbali za afya, sasa namna ya kutatua changamoto mbalimbali za kiafya kwa kutumia vyakula na mimea mbalimbali. Asanteni sana.